Niendako mwaijua njia.
Salimia, shikamoo.
Mtu mmoja anaitwa Tomaso akauliza swali, akamuuliza Bwana Yesu swali hili akasema, Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tuwaijuaje njia? Tomaso akamuuliza Yesu ambaye amemaliza kumwambia huo muda, mimi naenda mahali na nakoenda nitarudi tena kuwachukua, lakini nyinyi mnaijua njia, mnajua naenda wapi. Yeye Tomaso anamuuliza, sisi hatujui unakoenda, hatuelewi unaenda wapi, nasi tutaijuaje hiyo njia? Yesu anajibu swali, anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu ayabariki haya maneno yake yakakupa uzima kwenye maisha yako jioni ya leo.
Amen.
Maandiko amesema kwenye Yohana hapo, anasema Yesu anawaambia wale wanafunzi, anasema mimi kuna mahali naenda, na ninakoenda siendi tu kukaa, naenda kuandalia mahali, naenda kuandaa makao, naenda kuandaa mahali ambako ninyi mkija mtanikuta nimeshakwisha kuandalia makao. Mimi ninakwenda kuandaa mahali ambapo nyinyi mkija mtakuta sehemu, mtafikia na mtapumzika.
Amina.
Tomaso anamuuliza Yesu, anasema, Yesu, hatujui unakoenda na hatujui hiyo njia ambayo itatufanya sisi tufike huko unakotaka sisi tufike. Inawezekana kwenye maisha yako bado uko hapa kwenye hii laini ya haujui utaenda wapi. Unaishi duniani lakini haujui ni wapi utaenda. Hata unakuwa na hofu ya kifo kwa sababu hauelewi hata ukipumzika leo ni wapi unaenda. Na wako watu wengi leo wanaishi duniani, wanakwenda, wanafanya shughuli zao, lakini hawajui ni wapi wanaenda. Hawajui ni wapi ambako wataenda. Hawana uhakika na kesho yao, hawana uhakika na hata wakifa leo hawajui wapi wataenda. Tomaso anawauliza, anamuuliza Yesu, hatujui unakoenda, tutaijuaje njia? Sasa iko njia ya watu kwenda wakauona uzima wa milele. Iko njia ya watu kwenda wakaulisi uzima wa milele. Iko njia ya watu kuipita kisha wakaenda wakajikuta wapo mbinguni, na bila uoga na wasiwasi na bila aibu na bila kuweza kuchengesha.
Amina.
Njia hiyo ambayo wanadamu wanafaa kuipita ili waweze kuingia na wao mbinguni ni njia ya kumwamini Yesu. Yesu anasema hapo, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Amina.
Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Ina maana Yesu ndiye hiyo njia, ya kwamba Yesu ndiye anafaa watu wapitie kwake, alafu wakipita kwake wataenda kuona uzima wa milele.
Amina.
Inamaanisha bila watu kupitia kwanza kwa Yesu hawezi wakauona uzima wa milele. Na Yesu anajitambulisha, anasema mimi ndimi njia, na njia hiyo ni njia ya uzima, lakini pia ni njia ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini leo watu wamechagua njia zao. Watu wamechagua njia ambazo naona kwao inafaa. Na maandiko amesema njia ni pana iendayo potofuni, na wengi wanaipitia hiyo. Wengi wanapita kwa sababu gani? Kwa sababu njia pana iendayo maovuni ni njia ni rahisi, ni rahisi kabisa, haina masharti aina yoyote yale. Ni njia nyepesi ambayo kila mmoja anatakiwa akiipitia, anaona ni raha kupita, na anafurahi kwa sababu yuko kwenye mwili. Kwa anapopita kwenye njia hiyo pana Anafurahi kwa sababu anapita, anajinafasi, anajitawala. Kwa hiyo anaona ni safi yeye. Kwa lakini mwisho wa njia hiyo ni kwenye upotofu. Mwisho wa njia hiyo ni kwenye mauti. Yesu anasema yeye ndiye njia. Na yeye kwa sababu ndiye njia, watu wakimwamini waga wanaanza kutengenezwa kwanza.
Amina.
Ili wasijitawale, wasiishi wanavyotaka wao.
Amen.
Wasiishi kama wanavyoona wao vyema kuishi. Wasiishi kama wanavyotaka wao kuishi. Unajua wanadamu leo wameishi wanavyotaka wao kuishi. Na tena bahati nzuri kabisa ni kwamba kwenye tamaduni zetu za Kiafrika, mtoto akishakuwa tu mzima akawa kijana fulani ambaye anaweza kujitegemea, basi anapewa nafasi ya yeye kwenda kutafuta maisha.
Amina.
Sasa anapokwenda kutafuta maisha, anakuwa na uhuru wake binafsi. Anakuwa na uhuru wake wa kufanya maamuzi. Akitaka awe malaya anakuwa ni yeye, akitaka awe kahaba anakuwa ni yeye, akitaka awe mvuta bangi anakuwa ni yeye, akitaka awe mlevi ni anajitawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwani kwa sababu hiyo njia ambayo ni pana ambayo watu wanaipitia, ambayo mwisho wake unaenda kwenye uharibifu, hiyo njia inawapa watu kujiona ni safi, inapo kujiona kwamba wana raha na amani, inapo kujiona watu wao ndio wanaweza kila kitu, lakini hapana.
Amina. Amina.
Nimefikia leo tumekuwa na vibaka mitaani, tumefikia leo tumekuwa na majambazi kwenye nchi, tumefikia leo tumekuwa na watu wasioeleweka kwenye nchi. Kwa nini? Ni kwa sababu njia ambayo ni pana, ambayo inaenda mwisho wake kwenye uharibifu, watu wanapoipitia haina namna ambavyo inaweza ikawazuia kuishi maisha fulani fulani, inawapa uhuru wa kuishi wanapotaka.
Amina.
Inakupa uhuru wa kuishi unavyotaka. Ukiona kwenye maisha yako leo unaishi unavyotaka wewe kuishi, unaishi unavyopenda wewe kuishi, rafiki yangu nikwambie kabisa tu, mwisho wa njia yako sio mzuri. Mwisho wa njia yako sio mzuri. Yaani ukiona ukikwenda kwenye pombe uko safi, yani hauna hata kizuizi, hamna, uko safi kabisa. Yaani unaenda unakotaka wewe, unaona uko safi. Rafiki yangu, mwisho wa njia hiyo sio mzuri. Na ndio maandiko anasema.
Amina.
Ya maandiko anasema mahali anasema hivi: wazanipo kuna amani, ndipo uharibifu unapokuja ghafla. Wakati unajiandaa kusema ndio, hapa sasa niko vizuri, niko nafurahia, kama ni mali ninazo, kama ni pesa ninazo, kama ni uhuru wangu ninao, hakuna mwanadamu wa kunifanya chochote. Wakati unaanza kufikiri hivyo, maandiko yanasema wazanipo kuna amani, ndipo uharibifu unapokuja kwa ghafla. Maana kuna sana wakati ambao hujui, utashangaa tu umelala na wewe. Maana wengi wanalala, wengi wanalala.
Amina.
Maana ndio wote tutapita kwenye njia hiyo ya kulala. Lakini je, hata ukilala ni wapi unaenda? Na ndio Yesu anasema sasa kwa upendo wake kabisa, mimi ndimi njia na kweli na uzima, watu wakipita kwangu wataenda kuulisi uzima wa milele.
Amen.
Watu wakipita kwake wataulisi uzima wa milele. Mtumishi, unasema nini wewe? Mbona sielewi unachosema? Sikiliza nikwambie. Yesu aligundua jambo moja zuri ambalo wanadamu kweli lilikuwa ni mzigo na kazi kuliacha. Akaona hawa watu hawana uwezo wa kuja kwa Mungu, hawana uwezo wa kuingia mbinguni wenyewe. Kwa maisha ambayo wanaishi hawana uwezo wa kujisafisha. Kwa maisha ambayo wanaishi hawana uwezo wa siku wakilala wakaingia mbinguni. Hivyo akaja duniani yeye ili kuja kuwatengenezea wanadamu njia ya wao kwenda kuingia mbinguni. Na kwa sababu kikwazo ni kimoja tu cha watu kuingia mbinguni, kikwazo ni kwambie jioni leo ni kimoja tu ambacho kitawazuia wanadamu wasiingie mbinguni siku ya mwisho. Kikwazo ni kimoja, na kikwazo hicho maandiko yanasema ni dhambi.
Amina.
Maana dhambi ndio kikwazo kikubwa ambacho kinawafanya wanadamu siku na siku wasiingie na wao mbinguni.
Amen.
Dhambi inafanya wanadamu hata wakati fulani wasiyafurahie maisha yao. Nafsi itendayo dhambi na huzuni nyakati zote. Ndio maana ukifuatilia maisha ya wengi ambao wapo bado na dhambi, wameng'ang'ana na dhambi, bado hawajakiri kutaka kumwamini Yesu, bado furaha kwenye maisha yao ni ya kutafuta sana.
Amina.
Ni ya kutafuta sana.
Na wakati mwingine hivyo wakikutana na mapito na machangamoto huko mbalimbali, wanaanza kutafuta sehemu ya kwenda kupata furaha, wanaanza kutafuta sehemu ya kwenda kupata amani, wanaanza kutafuta sehemu ambayo wakifika wakitulia, basi watapunguza mawazo yao, watapunguza mizigo yao. Wanaanza kwenda kwenye ulevi, wanaanza kwenda kwenye wanawake. Wengine wameumizwa na ndoa, kisha wanaona huyu mwanamke, huyu mwanaume ananiumiza kwa nini? Mbona wanawake ni wengi, mbona wanaume ni wengi, nami nitaenda kujistarehe kwa kuleta amani kwenye moyo wangu, ila siniumize nikatafute wengine wengi huko nikatembee nao na amani kwenye moyo wangu ije. Sikiliza, hakuna amani utakayoipata kwenye moyo wa mtu, hakuna amani utakayoipata ndani ya moyo wako ikiwa bado hauna Yesu. Hakuna dhambi ambayo utaifanya ikaleta amani kwenye maisha yako.
Amina.
Hakuna dhambi ambayo utaifanya ikaleta furaha kwenye maisha yako, haipo. Haipo. Haipo dhambi utaikimbilia utafanya itakupa amani, itakupa furaha. Sikiliza, nakufundisha hiki jioni leo, kwa sababu wengi leo wamekuwa wakae kwenye ndoa, wakae kwenye maisha ya ndoa. Kwa nini? Ni kwa sababu wametembea na wengi wengi, wanaume wengi, wanawake wengi, hivyo ndoa zao wamekuwa hazidumu. Wengi wamekuwa wakiachana, wengine wanasema mbona siolewi kwa nini? Mbona siowi kwa nini? Mbona sidumu kwa nini? Ni kwa sababu namna maisha ulioishi. Maandiko yanasema alalaye na kahaba amekuwa mwili mmoja. Unapozini na kahaba unakuwa mwili mmoja naye. Sasa unapotembea na wanawake wengi na wanaume wengi, unachukua nafsi zao unakuwa nazo, unachukua nafsi zao unakuwa nazo. Wako wengine wana mikosi na matatizo mbalimbali, unatembea nao wengine na malaana yao unayachukua na wewe unakuwa nayo, unatembea nayo. Ndio maana unakuta mbona maisha yangu hayasogei, mbona mimi situlii kwenye ndoa, mbona mimi siowi siolewi, hata nikioa ndoa idumu. Kwa nini? Ni kwa sababu umetembea na wengi, umechukua nafsi zao. Wengine nafsi zao zina laana, nafsi zao wengine zina mizigo, nafsi zao wengine zina maagano ya kipepo ambayo wewe umeyachukua bila kujua, ukaona uko sahihi, ukatembea nayo. Yanafanya usidumu kwenye ndoa, yanafanya usidumu hata kwenye kile ambacho unakifanya, yanafanya usisogee kwenye maisha, yanafanya usiwe na amani. Kwa nini? Umebeba yale maroho unayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na nadhani kwamba nikitembea nao nitapata amani, maana ameniuzi sana huyu mtu.
Amen.
Kama amenikwaza basi nitafute sehemu ya amani. Sikiliza, badala utafute amani, unaenda kuchukua mizigo mingine alafu niingize kwenye maisha yako. Unachukua tena uharibifu mwingine unausogeza kwenye maisha yako.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi haiwezi kufanya watu wakapata amani.
Mm.
Dhambi haiwezi kufanya watu wakamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Yesu anajitambulisha duniani, anasema mimi ndimi mfalme wa amani. Ni maana kwamba hata kama ukipoteza amani kwa kiwango gani, ukapoteza amani yako kwa kiwango cha aina gani, ukija kwa Yesu, yeye ndiye mfalme wa hiyo amani, anakupatia hiyo amani na moyo wako unakuwa na amani.
Mm.
Hata kama magumu yanakuja, maumivu yanakuja, watu wanakukwaza, amani yako haiondoki. Kwa nini? Kwa sababu unaye mfalme wa amani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa naye amani moyoni mwako haitakatika. Wanadamu wengine wanafanya mauzi kwa kukusudia, wanakuchokoza kama kusudi ili ukasirike, na wengine pia sometimes wanaelewa ukikasirika sana inakuwa rahisi wao kukupiga.
Mm.
Maana wanadamu leo wanaishi kwa macho wanakuchekea, lakini moyoni wanaumia. Sometimes na kibeshara kadogo dogo tu, lakini wanadamu wanaumia wanapokuona unaendelea. Wanatafuta matatizo, wanatafuta vikwazo, ili wakikukwaza, ukikwazika ukaanza kuleta vita na wao, inakuwa njia ya wao kukutafuta, njia ya wao kukutafuta na kukumeza, inakuwa njia ya wao rahisi kuacha kukufikia na kukuzuru wewe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ukimpata Yesu, haijalishi damu atakukwaza kwa viwango gani, unawaambia tu niko na mfalme wa amani moyoni.
Hata kama makwazo yanakuja, niko na mfalme wa amani moyoni. Na uzuri mmoja ni kwamba ukiwa na yeye mfalme wa amani, ukiwa na Yesu moyoni, hakuna hata nguvu ya giza ambayo inaweza kukuzuru wewe. Ukiwa na Yesu moyoni, uzuri ni mmoja tu, hakuna hata uchawi ambao unaweza kukuzuru wewe. Hata utajipanga na kujipanga waje kukuzuru, hawana uwezo. Kwa nini? Kwa sababu unaye Yesu ambaye ni mfalme wa amani, unaye Yesu ambaye ni nuru, wao ni giza, hawana uwezo kukuzidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu anasema mimi ndimi njia, mimi ndimi njia ambayo wanadamu wakipitia njia hiyo wanakuwa salama. Rafiki yangu, maisha yanayoishi ni sawa, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaja kukupangia kwamba leo uvae hivi, leo ule hivi, sababu unatafuta kwa jasho lako. Lakini lazima ujinidhamishe mwenyewe, alafu ujiulize mwenyewe na kujihoji, na kwa namna hii ninavyoishi mimi leo, ikatokea hapa ndo kiama kimefika leo, wapi nitaenda? Tomaso anamuuliza Yesu, anasema, sisi hatujui unakoenda, tunaijuaje njia? Na leo jioni nimekuja kukukumbusha, kukufahamisha kwamba Yesu ndiye njia. Kama ulikuwa hujawahi kufahamu, basi leo fahamu kwenye moyo wako na kwenye akili yako kwamba Yesu ndiye njia ya watu kupita na wakawa salama.
Amen.
Hakuna usalama ambao utaupata ukiwa nje ya Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mama mmoja. Nasema kwamba alikuwa anazunguka kutafuta msaada. Amina. Alikuwa na akibeba mimba zinatoka, beba ujauzito unatoka. Akawa anatafuta msaada. Akaenda kwa mchungaji mmoja, alikuwa ni nabii. Kafika pale yule nabii akawa anamfanyia huduma. Na baada ya hapo yule nabii akamwambia, ili uweze kukufanyia huduma nataka pia utoe sadaka. Inabidi utoe fedha nikufanyie maombi hapa. Yule mama alikuwa ni askari huyo. Akatoa fedha, akatoa kama 500,000 pale. Akafanyiwa maombi. Baada ya yale maombi akapewa na mawe 12, anaambiwa haya ni malaika. Ukitembea nenda nao. Kienda popote usiache, tembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapewa mawe wanatembea nayo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza hata pia nawe kwenye maisha yako una vitu umebeba unatembea navyo. Wanadamu wamekuwa